Kama ambavyo tumekubaliana, tunaomba heri ceiling ikiongezeka, vipaumbele ni vile maeneo ya kimkakati yakiwemo maeneo ya uwekezaji, maeneo ya huduma za wananchi, maeneo yenye uzalishaji mkubwa hasa ambako wanataka kusafirisha mazao. Sasa hayo yapewe kipaumbele. Nakumbuka miaka karibuni TARURA mlikuwa mnafanya mna hakiki au mnahuisha mtandao wa barabara, na maelekezo yalivyokuwa kila sehemu yenye huduma ya wananchi yafikiwe na yafikike na barabara. Utakuta sehemu iko shule hakufikiki, utakuta sehemu iko zahanati haifikiki, lakini maelekezo ya serikali maeneo ya namna yenye huduma za wananchi yote yafikike. Sasa sehemu hayo pia tuyape uzito stahiki. Kama kuna maeneo ya namna hiyo hayana barabara, ni maeneo pia ya kipaumbele kwa sababu kuna huduma za jamii. Vinginevyo tuendelee kusimamia, tuendelee kuyasema haya ambayo yanafanywa na serikali yetu, lakini tuendelee kupambana ili yale yanayowezekana kuja pia kuongezeka yaje. Mfano barabara ya Mpunguzi tumeisema, tusipofanya initiative za makusudi kufuatilia itaishia iko kwenye makabrasha makabrasha makabrasha, lakini nataka tuchukue initiative ya kufuatilia, tuingie kwa nani, tuongee naye nini, tufanye nini. Tumeona kuna miradi ya World Bank inakuja, tunatamani sana kuona mambo hayo yanatokea, lakini tumefurahi kuwa barabara zetu ziko kwenye mpango wa kupanuliwa, hasa zinazotoka katikati ya jiji la Dodoma na kuendelea kuimarisha makao makuu ya nchi kuonekana na hadhi kubwa. Na hizi kisha tunafahamu wote kuwa itaondoa msongamano. Hapa saizi ukienda Mtumba unaona ule urefu ulivyo unavyosumbua kwa sababu ya traffic. Lakini mipango yote hiyo nataka Dodoma uwe ni mji wenye nafasi. Lakini niwatoe hofu, ni nani amesema na wapi Mpwapwa ni makao makuu? Ni kweli kwa mujibu wa sheria Mpwapwa ni makao makuu ya nchi, na Kongwa ni makao makuu, na Kondoa wote na Bai ni makao makuu. Ila tu utekelezaji wake umeanza kwa awamu. Umeanza na jiji, lakini baadaye utaenda kote. Nyie ni mashahidi, ilipokuwa Dar es Salaam ni makao makuu, ilikuwa ni mkoa, haikuwa Ilala tu, kuwa Ilala ndio makao makuu ya nchi. Ilikuwa na Temeke ni makao makuu na Kigamboni na wapi. Ndio sheria ilivyo inasema mkoa.
Ambavyo wanafanya kazi kwa uweledi mkubwa sana. Upande wa TANROADS na barabara ambayo inatoka Bihawana kwenda Chali, wamehangaika sana na barabara ile, na ninaamini sasa kazi ambayo wameibakisha ni kidogo, ni kieneo korofi kile alichosema kati ya Chali Isanga na Chali Makulu ambapo pale pana bonde, lakini kwa kiasi kubwa sana barabara ile wameweza kuifanyia kazi mbeleni. Na hata ajenda wabunge wa mkoa wa Dodoma tumekuwa tunawaza kwamba barabara ile mbeleni iweze kupata lami, kwamba tuiunganishe na Itigi ije iunganike kutoka Bihawana. Hili tunaendelea nalo. Nilishauliza swali bungeni, mbunge wa Manyoni naye akauliza swali, Mheshimiwa Mavunde hawezi kuuliza swali, lakini tulikuwa hilo nalo tunaliwaza. Lakini kuseme tu kwa ujumla, napongeza kwa weledi mkubwa sana kutoka kwa TANROADS na ushirikiano ambao sisi wabunge tunaupata kwao. Lakini jambo jingine kuhusu TARURA, TARURA zamani tulikuwa tunasema kwa nini hawafanyi kazi kama TANROADS? Ilikuwa shida ya kutopata fedha ambayo itakidhi mahitaji ya kwenda na kiwango kile. Mimi niseme kwa kwangu kazi kubwa sana imefanyika. Nimebakisha kama madaraja mawili matatu. Kwa hiyo ninaamini 2025 nitakuwa nauliza wapi pana daraja na hakutakuwa na daraja. Na 2025 uchaguzi ninavyoelekea 2025 2030 nitakuwa sina kazi ya kufanya kwenye madaraja. Kwa hiyo nawapongeza kwa kiasi kikubwa sana, lakini tumshukuru Mheshimiwa Rais alivyobuni kwamba hela ya tozo na hela ya mfuko wa jimbo ambao almost tunapata 1.5 billion iweze kuja kwa wabunge. Na meneja wa mkoa wa TARURA huwa anasema sisi Bahi tumefanya vizuri sana kwenye hela hii ya 1.5 billion. Niliwahi kumwambia nikamwambia, bwana, sisi Hatutaki hapo peleke milioni 40, milioni 60, tufanye vitu vikubwa. Basi na waheshimiwa wengine njoni mjifunze Bahi. Kwa kweli sisi tumefanya vitu vikubwa sana kwenye barabara. Kuna barabara tunaijenga kilomita 36 ina stretch kutoka Mpunguzi mpaka Nkome kule junction, milioni 900. Kwa hiyo washaurini na huko kwenu kwamba barabara ya milioni 40, milioni 30, milioni 50 sisi zile tumeshaziacha kwenye mfuko wa jimbo. Tunafanya vitu vikubwa ambavyo vinaonekana. Mwenyekiti, nakushukuru sana.